Mwalimu, maendeleo ya soka hapa nyumbani Tanzania, jana wametambulisha ujio wa video assistant referee VAR. Wewe kama kocha na mdau mkubwa wa michezo, naona hii inaweza ikasaidia kukuza soka letu.
Niseme kwa mtazamo wa haraka haraka tunaweza kusema kwamba ni jambo zuri, lakini kwa mtazamo wa mbali zaidi ni jambo ambalo litaleta mkanganyiko sana, kwa sababu kila timu itatamani kwenda kucheza kwenye kile kiwanja. Kwa hiyo mechi zote zitatulazimisha tukacheze pale. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, cha kwanza niwapongeze Azam, lakini kwa ushauri wangu viwanja vyote vingeboreshwa na vingefungwa VAR. Ingekuwa jambo la msingi sana, kwa sababu mechi zitakazocheza Chamazi tu ndio tutaona VAR. Je, mechi inachezwa Kirumba, Sokoine Mbeya, hivyo vitu hatutavipata.
Abedi Aman Karume.
Kwa hiyo mimi kama mimi ni washauri hata kupitia upande wa serikali walione hilo. Azam wametuonyesha njia ambayo iliyonyooka, ni vyema na wao wakaunga mkono kitu kama hicho, kwa sababu viwanja vyote ni viko chini ya CCM asilimia 80. Kwa hiyo na watu wa CCM pia wangetumia fursa hiyo kutufungulia VAR ili ligi yetu iendelee kuboreshwa. Azam ni washukuru, Azam wametuletea chachu sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Cha kwanza wametuletea kuweza kumiliki timu na kuwa na uwanja wao binafsi. Huo ni mfano wa kwanza. Cha pili, wao ndio wamekuja kuitangaza ligi yetu ya Tanzania kupitia matangazo ya televisheni. Cha tatu, leo wametuonyesha tena kitu kingine ambacho tulikuwa tunakisubiria tunakiona Ulaya, VAR. VAR kwa Tanzania, Azam ndio wa kwanza kuja kufunga. Kwa hiyo ni watu muhimu sana kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme Chama cha Mapinduzi kama wanaona hivi, ni jambo jema nao kutufungia kwenye viwanja vyao ili tuondoe mkanganyiko. Mechi kama Yanga na Kagera kama unakumbuka ileta tafaruku sana. Kwa vitu kama hivyo, kama vitakuwa kwenye viwanja vingine, kitu ambacho hakitatokea. Maana mechi itakayochezeka Chamazi watu ndio wanaweza kaona VAR inafanyika. Je, kwenye viwanja vingine itakuwaje? Hilo ndio swali ambalo liko kichwani kwangu linaendelea kuzunguka mpaka hivi sasa. Je, hivyo viwanja vingine itakuwaje? Au mechi zote tukachezee Chamazi? Ndio mpaka sasa hivi sijapata jibu. Labda kwako wewe, labda una jibu gani la msingi, labda unaweza ukaniambia.
Hapana,
Lakini nimefurahi sana, nimefurahi sana kitu kama hicho.
kuleta VAR.
Nimefurahi.
Pengine inaweza kuleta matokeo sahihi kama ulivyosema. Tumeshuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika uliochezwa kati ya Mamelodi Sundowns na Dar es Salaam Young Africa pale South Africa. VAR ilileta mkanganyiko. Kwako wewe una maoni gani kuhusiana na watu wanaoendesha VAR?
Unajua VAR anayeendesha anaye control kule ni binadamu. Sawa? Lakini ni mtu ambaye anafuatilia matukio yanayotokea uwanjani na kurudisha kwa haraka na kujua kweli ni tukio au sio tukio. Kwa hiyo hilo nayo ni sehemu ya kibinadamu. Sawa? Lakini mimi nasema kwamba mtu anajua kasa pale ile goli nilifunga ni halali lakini nimezulumiwa. Lakini kuliko mkianza kusema tumezulumiwa, tumezulumiwa, tumezulumiwa bila kujua je, marudio yake ni nini. Na ndio maana mimi ukiniambia mpira wa Tanzania napenda sana kukaa kwenye TV kuangalia kuliko kwenda uwanjani, kwa sababu napata marudio. Unaona, unapopata marudio kuna kitu unakipata kwamba ni kweli ni sahihi, ni sahihi au sio sahihi. Ukiwa uwanjani ni ngumu sana kuja kurudia. Unaweza ukawa mtu amekugusa huko, umegeuka huko, kule beli inafunga au foul inachezeka, inakuwa kitu kigumu sana kukirudisha wewe. Lakini kukiwa na VAR na mechi zitakuwa zinarudiwa, tunaenda kuangalia kwamba kweli pale ilikuwa ni offside au sio offside.
Kwa hiyo kwa mpaka hapo tunaweza tukashuhudia tena makosa ya kibinadamu ambayo yamekuwa yakisemwa kwa waamuzi wetu kwamba mara nyingi makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu, lakini kwenye VAR tena tunaweza tukaona makosa ya kibinadamu
Yatapungua. Yatapungua.
yatakuwepo, lakini
Yatapungua. Mimi niseme tu yatapungua kama binadamu ataamua kufanya, atafanya kwa makusudi. Lakini na sisi tutakuwa tayari tushajua kwamba bwana fulani amefanya makusudi. Sawa, kitu ambacho kiko wazi. Zamani sisi tulikuwa tunacheza mpira, mpira uonyeshwi kwenye TV. Unasikia tu Ezekiel Malungu anatangaza, kumbe yuko katikati ya uwanja. Yuko katikati, lakini mtu unajua kama yuko kwenye goli. Lakini sasa hivi unajua, mbona mtangazaji anatudanganya, yuko mbali. Sawa. Kwa hiyo kuonyeshwa mpira na VAR ni vitu viwili tofauti, lakini vitu vyote vina msingi sana. Kwa sababu sasa hivi watu tunaona mpira, kama matukio yakirudiwa tutaona vizuri zaidi kwamba ni kweli na tutalizika. Watu wana invest kwenye mpira sana, watu wanawekeza kwenye mpira pesa nyingi. Kwa hiyo ni bora hata anayewekeza pesa yake arizike kwamba ni kweli ile sio goli, ile ni goli, kuliko mtu aondoke na manunguniko Unaweza kumkuta mtu anawekeza kwa sababu ni mfanyabiashara, anawekeza hela yake, lakini hajui mpira. Lakini akiamua kufuatilia mpira ataona bwana, pale kweli timu yako ilifungwa kwa sababu hii, kosa la yule.